Kwa sababu hii shule iko chini yako. Tena wewe najua ni mgeni. Tatizo la kulipokea sasa ni majengo. Hii sekondari hii. Hii sekondari, mkuu wa wilaya, ilikuwa kilabu. Uyaona sana majengo haya hapa. Pombe inapikwa pale, inakuja humu wanakunywa. Yaani hatufichi. Basi na jengo hili ndo lilipokea wanafunzi mwaka wa kwanza 2007. Walikuja wanafunzi 200 na madarasa manne haya ndio yakapokea wanafunzi. Huku kulikuwa kweupe, walikuwa ndio wanahangaika walevi wa pombe huku kote. Kulikuwa kweupe. Naomba mkuu wa wilaya, mimi mwenyekiti wa mtaa Majengo Kusini Mwambivuli, ufikishe kama ilivyo. Tena umetembelea humo ndani, haifai hii shule, haifai tena, haifai kukaa kwa spika, haifai. Angekuja yeye mwenyewe hapa, angalia, hajaingia hapa, angalia. Walimu wanalalamika sana, wanasema sisi tuko wapi? Sekondari si mbona chafu? Mkuu wa wilaya uibebe kama ilivyo hii sekondari hii. Ili jengo la mapombe hili liondoke. Ili jengo hili jengo ili jengo hili. Mimi sijazaliwa. Angalia vituko hivyo. Sijazaliwa, mkuu wa wilaya. Tunaomba baba ulifikishe kama lilivyo. Hii sekondari iboreshwe kama sekondari zingine. Mimi nimetembea sana. Mimi nimetembea sana sekondari za wenzetu hapa mjini. Jamani, zinapendeza. Zinapendeza. Lakini ukija Lejiko, si kwa sababu walisema tuite jina hilo, sijui. Ila tulikataa wananchi tukaambia itwe Majengo. Baba, mimi nakuomba sana mkuu wa wilaya. Usemi wangu huu hata Mungu atausikia. Tumeteseka sana. Walimu wangu wanalalamika sana. Ukiwaangalia walimu waliopo hapa ni wasafi sana. Wa kike na wa kiume ni wasafi sana. Lakini ukiwaangalia wanapotoka kufundisha utashangaa. Majengo yenyewe sasa. Ndio hao walimu wa Lejiko hawa. Sekondari wanalalamika baba. Tupokee kilio chao. Wananiambiaga sana mimi nashindwa hata kupita hapa shuleni kwao. Wanalalamika sana. Naomba mkuu wa wilaya, umekuja na wewe mwenyewe wewe ni muhimili, wewe si mkuu wa wilaya. Ni muhimili mkubwa sana. Tena amefanya vizuri kukutuma wewe bila kutuma mtu mwingine. Naomba ulipokee. Haya majengo yaondoke baba. Ofisi ya mwalimu eti mkuu wa shule mkuu, bwana mkubwa yuko kule alikokuwa anapikia pombe. Yaani inasikitisha. Sikitisha sana. Naomba baba. Nimeongea lakini kidogo tu, hii ni kidogo tu. Lakini sasa mtu mwingine ambaye naweza nikamsifia ni mheshimiwa pale, ndugu yangu pale Askofu Mwakanani. Wakubwa hapa walikuwa hawaji hapa. Nilimshauri mwalimu, univumilie sana mkuu wa wilaya. Nilimshauri mwalimu. Ngambia hii shule uende na mapepo. Sasa tutafute nani? Mchungaji. Tumpe uwenyekiti wa bodi. Anapoomba kule kanisani kwake aombe na shule yetu. Na Mwakanani kafanya kazi kweli, kaombea sana. Upige sana mtoka. Kaombea sana. Nikasema Mwakanani tutafanikisha. Kaambia tulia mwenyekiti. Watakuja tu. Sasa umetangulia kuja wewe mkuu wa wilaya. Nimefurahi sana. Sana. Maombi ya Mwakanani ni makali. Ameombea shule yako. Ni makali sana. Tumheshimu sana askofu wangu Mwakanani. Ametupandisha sana.